Uliekanga dreadlocks, it was so much judged compared to now.
It was so judged.
Like ukieka dread, either you are a drug addict, drug dealer, or you are just a bad
Yes.
Saa hiyo kwanza ilikuwa Mungiki.
person.
Because mi nilikuwa na afro.
Ungeweka kwanza.
I had an afro from what happened is I had a big afro. So 1998, my director aitwa Sami Mwangi that time, tulikuwa nafanya book inaitwa The Mine Boy. It's South African. Akasema my characters wote jamaa tunyoe bald head. It was my first time since childhood mi kunyoa bald head.
Kunyoa bald.
Sikuwa nimenyoa bald head before.
Shule amko mnanyoa?
Mi sikuwa nanyoa bald head, mi nilikuwa nanyoa vile nataka hata shule.
Si unanyoa unabakisha kale kadogo.
Unakaa mauru we. Ras, kusema tu kweli unakaa mauru we kutoka kitambo.
Hey.
Mi nywele yangu, nywele ni yangu.
Au ambiliki usemezeki.
Mi hata mtoi wangu, nywele ni yangu, my hair, man.
Hadi seminary wanataka pofava ako na
Seminary nilisoma na nywele yangu, sikuwa inyoa, niko seminary. Sikuwa inyoa.
So huko walikuwa na ka freestyle.
Ilikuwa tu ni I have soft hair.
We ndio
Unaiweka iko neat, alafu unaicompact
So si ni kikubwa. So nikipiga hivi inarudi na
ukipiga piga, ehe.
pamoja.
compact kabisa.
Najua because I have a long hair.
So ukivuta hivi ndio ni realize nywele ni
Nini
Ni bigi.
refu.
refu.
Unaona? So hivyo and so huyo jamaa kusema tunyoe, I shaved.
Hey.
So kutoka hapo mimi sikuwahi shave tena. So by the year 2001 December 31st ndio best yangu nilimwambia nishike dread.
Hujai shave tena. Nishike dread.
Hii side moja kashika, hii side moja. Then second first of January the year 2002 akamaliza hii side ingine. Ali crochet.
Yaani tunatoshana na dread.
Jo, yani hapa hakuna.
Na ndio hiyo sasa hiyo dread yangu sahi.